Nafikiri wengi mnamkumbuka mama huyu ambaye niliwahi kumtoa au kumleta kwenu hapa kwa ajili ya kumwombea msaada kwa changamoto ambayo alikuwa inamkabili, ambapo watoto wake wawili walikuwa ni wagonjwa, lakini alikuwa hana pesa ya matibabu. Lakini kwa uwezo wake Mungu amewawezesha, lakini pia vile vile kwa mioyo yenu ya huruma mmeweza kumchangia mama huyu na hatimaye watoto wake wamepata matibabu. Na sasa hivi tunavyozungumza hapa watoto wake wanaendelea vizuri, na kikubwa tu ambacho leo nimemleta hapa kwenu ni kwa ajili ya kuja kuwashukuru wale wote ambao mlikuwa mmeguswa na tatizo lake na kuweza kumchangia na hatimaye watoto wake kupata matibabu. Lakini pia vile vile anawashukuru madaktari ambao pia waliwezesha zoezi lake la watoto wake kuweza kupona. Kwa hiyo msikilizeni mwenyewe akiwa anatoa shukrani zake hapo kwenu nyinyi.
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu na pia nakushukuru dada Geah pamoja na wasaidizi wako ambao mmejitolea kwa ushirikiano kunisaidia mimi. Pia nawashukuru Watanzania wote ambao mmenyoosha mikono yenu kunisaidia mimi. Pia namshukuru Mungu, sasa hivi wanangu wanaendelea vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki wale wote mliojitolea kwa mikono yenu kunisaidia mimi. Pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu awazidishie mara mbili yake, muwe na moyo huo huo wa shukrani. Na pia nashukuru Mungu, japokuwa malengo hayakufikia ya watoto, pesa ile haikufikia kukamilisha kiasi kile kinachotakiwa watoto, lakini namshukuru Mungu nimepata hicho nilichokipata, nashukuru na naweza kujiendesha na maisha sasa hivi, nimeagizia cherehani na pia nauza mkaa na mandazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, hapo nilipofikia ni jambo la kumshukuru Mungu. Muhimbili nimeenda lakini nimekafanyiwa, ila nimeambiwa nimrudishe tarehe 17 mwezi wa pili wakamchunguze, wanaweza wakamfunga hii kolostoni huo mwezi ili aanze kutumia nyuma kama kawaida. Na pia huyo mdogo naye nimempeleka, wakanambia nimrudishe mwezi wa 5 tarehe 3 akamchunguze tumbo linaendeleaje, kama itahitajika kufanya operation nitaambiwa. Pesa zimenisaidia kupata dawa, nimeweza kupata dawa, sasa hivi anatumia kidogo, ana uafadhali, sio kama alivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na pia nawashukuru sana Watanzania wote ambao mmejitolea. Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi sina cha kuwapa, ila Mwenyezi Mungu awabariki. Pokeeni tu shukrani zangu. Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie, awanyoshee mikono yenu ya baraka pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu awajazie. Baada ya kupeleka Muhimbili, alienda kutanuliwa njia, operation alikuwa ametobolewa, kwa akaenda kumtanua njia. Kila baada ya mwezi mmoja anaenda mara mbili, kila mwezi naenda mara mbili. Kwa hiyo awamu ile niliyoenda, nimeenda safari ya 5 kwa ajili ya kutanua. Kwa hiyo katika kutanua walivyomwangalia, niliwauliza kidogo maswali, nikauliza hii awamu ya kutanua atatanua mpaka mara ngapi? Nikaambiwa kikawaida inatakiwa inchi saizi 12. Kwa hiyo wataangalia hizo saizi 12, wakanambia ameshatanua miezi 3, ila mpaka mwezi wa pili ndo anaweza kufunga kolostoni. Yaani ule utumbo ule wanaweza kurudisha ndani ili atumie njia yake ya kawaida. Ndo niliambiwa huo mwezi wa pili. Ila aliniambia wataangalia kama inawezekana watamrudisha, na kama bado ataendelea kutanua njia tu mpaka itakapokaa sawa. Pia nawashukuru madaktari wa Muhimbili ambao wamekuwa na ushirikiano na mimi na kunisaidia watoto wangu. Mwenyezi Mungu awajalie pia awazidishie katika tiba zao wanazozifanya. Basi Mwenyezi Mungu awe pamoja nao. Hapana, sasa hivi asumbui kama mwanzo. Kuna muda anaumwa umwa, ila tokea alipopata hizo dawa sasa hivi afadhali. Ndiyo, na mimi sasa hivi naendelea na biashara zangu, ila cherehani ndo nimeagizia bado haijaletwa.
Kodi ushalipa?
Ndiyo, kodi nilishalipa. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania wote, sina cha kuwapa.
Haya.
Hata mimi pia nawashukuru sana kwa kuguswa kwenu. Hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atakayewalipa kwa kile kidogo ama kikubwa mlichokitoa kwa ajili ya kusaidia watoto hawa. Basi Mwenyezi Mungu awarudishie zaidi mara mbili ya kile ambacho mmekitoa. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.